Eti mapenzi ni fumbo ama kitendawili, yananiumiza tumbo, moyo mpaka akili. Eh, oh, ay, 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 ay.
Matatizo mengine mnayotafuta wenyewe, unajifanya mwongo, umefika huko.
Umeanza kimdomodomo chako tu hicho. Ah.
Ah, ngoja mimi nimlaze mtoto nakuja basi nikuchukulie na maji nikukande kande.
Asante ma. Kwanza pumzike.
Ukumbuke ulivyokuwa unatoka hapa nyumbani, umejinadi, naenda kumfuata mimi huyo Romi, naenda kumpiga. Kimetokea nini mbona?
Lakini nimempiga naye kaumia kama mimi.
Kweli ameumia kama unavyosema?
Nimempiga ngumi moja alichanganyikiwa. Nimniwe na zile nywele zile. Bahati yake tu. Nilikuwa nimechoka.
Umempiga ngumi moja yeye kakutoa majeraha yote haya.
Kugusa mdomo naye. Maji ya moto.
Sasa huo ni mdomo au unakwambia kweli?
Maji huwezi kupunguza moto.
Jinadi nadi. Sasa si ndo unapona?
Kuna naunguza, yani naumia na naumia.
Oa Dula. Mimi nilikwambia mwanangu, yani wale pale mwanetu tatizo lake alikuwa ametekwa sana na yule mtoto wa kike. Alafu alikuwa ni kitaalamu zaidi tunaita aliwekwa kiganjani. Mimi nilijua tu, yani wale pale hawezi kufika mbali. Eh? Niambie sasa, leo kiko wapi? Mara sijui nini, hatuachani, leo kiko wapi? Yaani oh, sijui nini, mimi naye hatuachani, sijui nini. Mimi nilijua tu, yani wale lazima waachane. Eh.
Wewe Zuchu, Zuchu. Wewe mshamba. Njoo. Sogea. Sogea mshamba. Njoo hapa, sogea mshamba. Sogea. Mshamba.
Ah, blaza, blaza.
Vipi?
Kuna nini blaza?
Vipi?
Hamna blaza.
Hamna eh?
Eh, blaza.
Uko unachukulia hapo nini?
Hamna blaza.
Nakudai.
Mimi kwani mimi nimekuchungulia?
Unadai na kudai.
Hamna. Eh.
Hapo hii mali yangu hii.
Unanidai.
Toa weka chini.
Ah.
Toa weka chini mshamba wewe.
Blaza, mimi naenda kuna shughuli.
Unataka kupasua mshamba wewe.
Blaza.
Nitakugonga ndonga wewe. Mbavu wewe.
Blaza, kuna shughuli kwa mama Juma.
Shughuli shughuli, kwani mimi nimekuuliza mambo ya shughuli mimi?
Blaza una
Eh? Apiga bafu. Piga bafu.
Blaza, mimi situmiagi hivyo.
Piga bafu.
Blaza, mimi situmiagi hivyo.
Wewe sio unapita mazingira, dakika za mwisho unajua mazingira tunakaa sisi hapa Masemera, au sio?
Kweli.
Kwa unachukulia mimi hizi hizi, au sio?
Hamna.
Nikugonge ndonga.
Hamna. Hapana, hapana, hapana.
Nikugonge ndonga. Wewe mshamba wewe, simama. Simama. Wewe simama vipi? Unataka nikubembeleze au? Baba yako mimi. Mimi ni mako mlezi wako mimi. Eh? Chomoa, chomoa hivi, chomoa, chomoa vizuri hivyo.
Blaza.
Potea. Potea. Potea! Potea nimeko. Potea. Muone. To. Shamba. Wow. Tunarahisisha rahisisha tu haya maisha. Watu tumevurugwa, watu tumevurugwa, tuna stress kibao. Shamba wewe. Angalia hata sehemu za kupita ni wao wanachoma choma tu dakika za mwisho tu hivyo. Eh? Hawajua watu tumevurugwa, watu tuna shoti, tuna shoti. Eh? Maisha yenyewe magumu. Hii ndo 2024 hivyo, yani hivyo kitaumana.
Sasa hivi nimeanza kupona. Simuona hata mguu. Unabebeka kabisa.
Sema saizi afadhali kidogo.
Umeona? Huku hapa. Huku sio alivunja.
Amna bado hujavunjika.
Alishika kama mua. Hivi sasa hivi anaanza. Sema nilimpiga kile kichwa kile. Angekufa sasa nimuonee huruma.
Sema naona unanichosha. Ulimpiga
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Majanga mengine haya.
Afadhali mwenyekiti yaani uko njiani kote nilikuwa nawaza Kuta au sikukuti?
Kwani kuna shida gani?
Shida ipo, tena shida kubwa. Nikwambie tu kweli mwenyekiti, safari hii usipo solve haya mambo ambayo anayaleta Romi, safari hii anaenda nayapeleka mpaka ngazi za juu. Hey. Mwenyekiti, mimi sio wa kutembea peku mimi bila viatu mwenyekiti. Mwenyekiti, yani kama unavyojua, mwenyekiti, vitu vyangu vizuri, miwani, kofia hapa mtaani nilikuwa nayo peke yangu.
Si miwani, si kofia. Kwa hiyo nataka sasa mimi nifanyaje sasa?
Yaani wakati huo natoka nyumbani, nimefika hapa kwenye chochoro ya Mama Cosmas. Romi kanikaba, ni kanipola kila kitu. Kaniacha tu hivi unavyoniona hivi.
Nyomi, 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 nyomi nini? Mwanaume nyomi nyomi. Kwa nini usipigane? Kwa nini usipigane?
Sio kama masuala ya kupigana mwenyekiti. Mimi yule Romi nilimwachia tu. Haniwezi mimi.
Haya sasa sikiliza, ambaye unasema wewe hakuwezi. Wewe unasema wewe muogopi. Ndio nipozesha upande wote unipoza yani. Sababu yake. Sasa wewe endelea kupiga makelele, mimi sitaki makelele hapa.
Ina maana umepigwa au?
Kwa hiyo unauliza majibu? Ah, ondoka hapa, sitaki kelele.
Kwa maana hiyo hamna msaada.
Mwizi, toka! Toka!
Kwa maana hiyo hamna msaada hapa, hakuna umuhimu wa kuwa na kiongozi hapa.
Toka!
Yaani hamna chochote ambacho natusaidia. Kama hivyo unaenda unapigwa na wahalifu.
Nije.
Hamna hata chochote bwana, hakuna hata umuhimu wa kuwa na kiongozi.
Kumbe mimi mgonjwa. Fuata huko na makelele yako mpumbavu wewe. Kumbe mgonjwa.
Mwenyekiti. Au nilisikia vibaya na eti au umepigwa.
Umerudi. Umerudi.
Umepigwa na Romi.
Mwizi!
Jamani mwenyekiti kapigwa. Kapigwa na Romi.
Mwizi huku.
Kazi kutupigia makelele mdomo mwingi, kumbe unapigwa na Romi.
We mwizi yule.
Hamna haja ya kuwa na kiongozi hapa.
Haya.
Unapigwa na mhalifu.
Haya.
Ah, tatafuta kiongozi mwingine. Sasa taarifa anapeleka uongozi wa juu.
Sawa.
Nadhani unipati vizuri wewe.
Kwenda wewe, toka wewe.
Uliza mtaani hapo wananijua wote. Hizi taarifa zimefika uongozi wa juu.
Kang'ombe wewe. Utapona.
Hamna umuhimu wa kiongozi hapa. Ah.
Hey, vijana kavuta bangi huko.
So bangi.
Naye bila kunitetea napigishwa kelele huko hapo.
Sasa mimi nakutetea nini hapa?
Mfano mimi ndo nikifa sasa ji utamtetea kweli? Yaani kama tu babake ushindwa kumtetea hapo.
Uongozi si uliutaka mwenyewe?
Sasa hivi naenda kujiuzuru.
Ndio upambane.
Maji hujapasha leo nikande kande hapa kidogo.
Vumilia kidogo.
Ya kumoto.
Yaani ilikuwa papo sasa kwenye harusi, yani leo yani ile harusi leo yani ilikuwa ni hatari. Kwanza ilikuwa ni ila jamani. Jamani ila watu wanadamu sio watu. He, he. Eti wanadamu sio watu. Ila ehe we he. Samahani kidogo. Afadhali nimekuona.
Kwani kuna shida gani?
Shida ipo, shida kubwa.
Mwingine naye yule
Na manombi.
anakuja kwa ule mwendo baba.
Hey. Na manombi sasa.
Shida ipo, tena shida kubwa.
Shida kubwa? Shida gani hiyo?
Wewe kitu mme wako. Mme wako mimi naenda zangu na shughuli pale kwa Mama Juma. Umeona? Ile ghafla nakatiza hivi kwenye chochoro ile pale kwa Mama Cosmas. Kanidaka ni kanipola kila kitu.
Kakupora kila kitu?
Hey, yani wewe uelewi.
Mimi sielewi. Unamaanisha nini kwani?
Mumeo kanipola vitu vyangu vya gharama. Kama unavyonijua mimi sinaga mambo mengi.
Na ule mwendo. Nakuachia wewe sasa wewe.
Ehe, imekuweje? Maana umekaa hapo watu tunakabwa huko mtaani. Imekuweje baba?
Sasa unasalimia kwanza, unajua sasa unakuja unafoka. Mimi mwenyewe mgonjwa kweli mama. Mie uulize.
Hiyo salamu vipi? Hiyo salamu vipi? Yaani tunapigwa unasema salamu.
Kama unavyonijua yani sinaga mambo mengi. Umeona? Nipiga zangu miwani, umeona? Ile miwani imetoka India, ananiletea mjomba. Umeona? Hey. Kofia. Siku ya sherehe pale kwa naniliu, pale kati nikadansigi ile mita ya pale kati, si unakumbuka? Kanipola. Sendo. Kanipola. Umeona? Sasa sikia.
Nikasema sawa, nikaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti nimemwelezea kila kitu, kanikataa mpaka najuta kwa ajili gani alikuwa mwenyekiti wetu. Sasa sikia, mimi sina cha kusema, sawa, sina cha kufanya chochote kwa sababu mimi sijasikilizwa, sawa. Mimi naenda uongozi wa juu kama unavyonijua, sinaga mambo ya kupoza mambo.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Ndiyo, mimi mtoto wa kiume.
Naomba niombe msamaha kwa ajili ya Romi.
Sawa.
Usiwe na mambo mengi tena.
Yaani tunapigwa mitaani umetulia baba. Umetulia tu na mkeo.
Naumwa.
Mnakula bata, unasema unaumwa. Unaumwa wapi? Nionyeshe unapoumwa. Wewe mke wake anaumwa huyu?
Pande
Yaani hiyo kuhusu wenyekiti wake na mimi vinahusiana nini?
Ndio sijui sasa, muulize mmeo.
Shida zenu muulizeni huyu mlitoe.
Tunapigwa huko mtaani. Hapana. Basi samahani mama kwa kukuingilia. Samahani. Nataka nipambane na huyu mtu wako.
pande wote huo.
Tunaumizwa mitaani. Hamna aliyekuja kushtaki kwako, ni mimi tu.
Romi huyo.
Nakuuliza ni mimi tu.
Hata mimi nimejishtaki.
Hapana jamani, haiwezekani, nataka haki yangu. Nipeni haki yangu, haiwezekani. Tunapigwa tu afu wewe umekaa tu unasema sijui umeumizwa. Kama ungekuwa umeumizwa basi ungeenda polisi.
Ila Wanyakyusa. Sasa namuelezea hivi leo.
Wanyakyusa vipi? Ndo tulivyo. Kange boturi.
Subiri mimi niende nikaongee naye. Wewe nitakuletea majibu. Sawa.
Fanya kweli,
Nafanya kweli.
maana tayari mmeshaanza kutufanya sisi.
Yule kijana umjui. Atakuja kufanya kitu kibaya wewe mwenyekiti.
Sasa kashanifanya, atanifanya mara mbili.
Usipoliangalia hili, haki ya Mungu tatuua. Yaani wanakijiji, haki ya Mungu tutakufa wote.
Atanifanya mara mbili tena.
Utabaki na huyo kijana. Nakwambia na mkeo. Tena na wewe mwambie mmeo. Atusaidie wananchi wake.
Mama nimewasaidia.
Haki ya Mungu tutamchagua mwingine, tumechoka na huyu. Tunampindua. Tumechoka naye huyu baba huyu. Yaani nakuchoka ngatere ngatere tukukomigwa tukubuka kono tukukomigwa tukubuka kono tukukomigwa tukomba jijo.
Buka lero. Bukaga. Buka mama.
Eh?
Ndaga.
Hapana mwe.
Karibu tena.
Hey, mrukie kama nivuja leo.
Karibu.
Nivuja ngote barakiri. Yaani uka nondomeko. Mimi na nyie.
Msobie.
Hivi naondoka, mimi na nyie mtanijua.
Msobie. Haya.
Ya leo umeatimba. Umewashiwa moto. Hadi nimekuonea huruma.
Sema nitamkamata yule kijana na wewe mwenyewe.
Utamkamata wapi? We kilichobaki tu hapa jivua tu uongozi. Maana naona umekushinda.
Sema hiyo pointi. Sasa nimeona wewe mama nitampata. Hey!
Ulikuwa wapi kujisifia wakati yule mdada yuko hapa?
Ah, sema ni mstari mwanamke tena. Naambia hapana mwanamke.
Hodi. Hodi.
Nani?
Nakupa moyo, mwili, hisia vyote chukua, ye bado mdogo, mteke usije ukanichezea. Wendo jua, wendo mwezi, popote nilipo unaniangazia. Nakupenda kweli, wala usidhani mimi nakutania. Hajakosea kuona macho yangu.
Mambo gani unayofanya? Kwani unawafanya watu hivyo? Kila siku ni wewe tu, hakuna mtu mwingine. Hivyo unaona vizuri, kila mtu anakuwa na kusema huko barabarani. Nakuuliza, mbona unijibu? Romi, nijibu basi. Au unajisikia vizuri? Kila mtu anakusema wewe tu. Jua uko mtaani unasema vibaya. Usione nafanya yote haya. Jua mimi nakupenda. Romi, mimi nakupenda.
Mapenzi ni fumbo ama kitendawili, Yananiumiza tumbo, moyo mpaka akili.